Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa Wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Munyama.
Kigoma inatosha kwa sababu walitupunguza kiujanja ujanja, bila makando kando hawezi kupata ushindi. Makando kando ndio wanapelekea kupata ushindi. Lakini hapa we mwenyewe unaelewa. Ile beki ya Simba ile ya kina yale wababu wale. Leo hazipigwi miguuni kwa Diskape, zinapigwa mbele.
Ya kina Onyango.
Ya kina Onyango zinapigwa mbele. Hapo ni mbio tu kuhesabiana. Kwa sababu tulishajua wameshapigwa ndefu. Onyango wao hawana uwezo wa kumkaba Diskape. Yes.
Lakini hayo ni maoni yako mzee.
Ni maoni yangu, lakini utaniambia baadaye. Hawa wamebahatika sana, yani pungufu sana, mbili pungufu.
Mpira dakika 90 lakini.
Mpira dakika 90, lakini kuna wakati mpira ni mchezo wa ukatili. Lakini pamoja kwamba usajili wangu mpya, hakuna mchezaji mgeni na Simba pale. Kwa sababu mimi nimechukua nchi moja, nimechukua timu moja. AS Vita amekutana na Simba zaidi ya mara tatu. Na wakina Mayele, akina Diskape, wakina Mkoko wanaijua Simba A to Z.
Wakina Mangala.
A to Z.
Sawa, nakubali.
Zahera anaijua Simba A to Z.
Kwa hiyo mtani wako anakufa ngapi?
Hapa amepona sana mbili na akijichanganya na kula nne. Lakini yuko Aucho, yuko Aucho. Yuko Aucho.
Anapigwa nne.
Yuko Aucho.
Anakufa nne leo.
Yuko Aucho.
Leo nne
Yuko Aucho badala ya Mkoko.
Unasikia bro? Kama uamini leo
Mzee anasema eti leo wanapigwa mbili. Yanga hatuwajui sisi, kumbuka leo lazima wapigwe. Yani
Ukashindwa kumjua baba yako. Ukimkuta mtoto anasema hamjui baba yake, ana matatizo.
Sio baba ndio anayemjua mtoto.
Baba anamjua mtoto na mtoto lazima amjue baba.
Nani baba sasa leo?
Yanga baba.
Yanga baba.
Kuanzia kuanzishwa mpaka kumzaa Simba. Yanga baba.
Amepona pona na kufa nne.
Amepona sana nne, akilegea na kufa mkono.
Kuna Makambo.
Makambo. Mzee wa kuwajaza, kuna Aucho. Kuna Diskape kushoto kule.
Anafanyaje ile Makambo?
Anajaza.
Anapakia.
Anapakia, anajaza. Lazima walegee mwanangu. Lazima walegee.
Hapo hapo.
Kuna mbinu fulani ilitumika Kigoma kama unaelewa. Mkoko alichezewa rafu zaidi ya 4 na Boko. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona. Ya mwisho anapigwa kifuti cha mgongo. Na refa anapeta tu. Si kishatengenezwa makando kando. Makando kando yale. Yamo. Watu wameshanyweshwa energy tayari anafukia tu, hata mashimo anafukia tu.
Kweli kabisa.
Bila kujali aina gani gari gani.
Lakini kuna hii issue ya Manara kuja Yanga huko, wengine wanasema oh, amekuja sababu anataka kutuhujumu hivi na hivi. Wewe unaizungumziaje?
Hapana, iko hivi. Nataka nikuulize swali dogo na wewe. Unamfahamu rais alikuwa anaitwa nani? Gorbachev.
Sawa,
Mikhail Gorbachev. Alitawala Urusi nenda rudi, lakini mwisho akarudi kwao Marekani. Manara alikuwa kikazi Simba. Amemaliza kazi, karudi nyumbani, yuko kazini Manara.
Sasa hivi yuko nyumbani.
Manara ni mwananchi mia mia kwa mia.
Sawa.
Waliokuwa hawajui kama Manara yuko kazini Simba, na wapa pole, lakini Manara ni mwananchi, akiwa Simba yuko kikazi. Ameshakamilisha yake, amerudi.
Sasa hivi mtoto karudi nyumbani.
Mtoto karudi nyumbani na mtoto adumu dukani unga robo.
Na leo anakufa nne.
Leo nne. Wamepona sana, wamejitahidi kuchomoa mbili.
Hizo
Hao ndo wananchi.
Hizo sisi hatubabaishi kama wananchi.
Wewe mimi nishakata tiketi, niko sawa sawa. GSM niko sawa sawa. Niko sawa sawa mpaka cover la simu.
GSM.
Mkononi na Mayele mwanangu. Mayele. Mzee wa kutupia mita 200 anakuweka. Umeona hii? Niko kamili mwanzo mwisho.
Naona mtabiria vipi Mayele leo?
Mayele ana mbili za kwake. Makambo ana moja, Mayele ana mbili. Ya mwisho Diskape mwanangu kushoto. Mzee wa kuwavuta. Umenielewa vizuri?
Mimi sina maneno.
Na mimi nashukuru Mungu.
Nimeridhika mpaka hapa.
Umeridhika mpaka hapa.
Naomba haya maneno baada ya mpira.
Na wawe watu wavumilivu. Hii mechi haihitaji hasira. Wawe uvumilivu uwepo. Kwa sababu hali ni ngumu. Hali ni ngumu.
Mpaka namba mpira ukishaisha tuonane tena.
Wanasema kwamba mpira biriani, lakini leo biriani lina mavi haliliki. Biriani lina mavi haliliki.
Leo haliliki kabisa. Biriani leo halifai jamani, biriani halifai leo.
Lina mavi haliliki biriani.
Sasa leo watatafuta hapa kwenda kulichukulia hilo biriani.
Umeelewa ndugu yangu? Mimi sina tabu na Simba. Mtoto uliyemzaa uweza kukupa shida. Hata kama na umri upi. Unamuuliza swali moja, tungeamua ungekuwepo? Hakuna. Tulia, wanaume wapite.
Na furaha sana siku ya leo unacheza na mtani, mechi ngumu.
Tunajiamini, tuna uhakika Makolo tunawafunga.
Unajiamini nini wakati umepoteza mechi tatu bwana?
Haijalishi kupoteza kupo na ushindi leo upo. Leo tuna uhakika tunawapiga Makolo. Kwa vyovyote vile Makolo wanakufa. 2-0.
Urejeo wa Cedric Kaze unazidi kutia nguvu Jangwani.
Nadhani kila mmoja anajua nguvu ya Cedric. Najua kila mmoja ukiunganisha nguvu ya Cedric na kocha Cedric Nabi, uhakika leo ushindi tunao. Na ushindi tunao wa kutosha, 2-0.
Khalid Aucho ataziba pengo la mchezaji bora msimu Mukoko Tonombe.
Ase acheni usizungumzie Khalid Aucho, kuna Khalid Aucho pale, kuna Juma pale, kuna mbele, kuna Maere wakishirikiana Makambo. Da, wanakufa.
Hatari sana.
Hatari sana. Wanakufa.
Anakufa ngapi?
Wanakufa 2-0.
2-0.
2-0. 2-0.
Yakuba Soni vipi leo aanze au? Maana wanasema kwamba bora acheze walozoea dabi kuliko kucheza again. Wewe unaamini kauli?
Hapana, mchezo huwa kuna mchezo unaweza kumkata, mchezo mwingine ukamkubali. Kwa hiyo leo hata akianza sio mbaya, anaweza akaperform. Yeah.
Bwana shukrani bwana.
Hamna noma.
Ongea nao bwana, vipi?
Safi sana bwana. Kwema kabisa. Mimi naitwa Gaspar Mayanga kutoka tawi la Dodoma Airport.
Umetoka Dodoma mpaka huko siku leo?
Ndio.
Sawa.
Na mimi naamini nimekuja huku, naamini narudi na ushindi. Bila wasiwasi, timu yetu kikosi kimekamilika, benchi la ufundi. Kwanza nashukuru kwanza kurudi Cedric Kaze, moyo wangu yani umekuwa mwamwa, yani mwemwele mwemwele, yani moyo wangu umesuzika kweli kabisa. Cedric Kaze ni kocha ambaye anatumia akili nyingi. Kwamba unakumbuka kwamba tulifungwa mchezo mmoja, tulitoa sare, tulifunga michezo 11 kama sikosei. Kwa hiyo Cedric Kaze ni masuala madogo madogo tu, lakini atajirekebisha na uwepo wake Zahera, Mwenza Hela na kama kawaida Nabi watasaidiana kila kitu.
Uwepo wa Papa Mwenye Zahera utaongeza kitu kwenye mguu wa Heritier Makambo mzee wa kujaza.
Ndio, kuna kweli na Makambo na Zahera ndio alimleta Makambo na Makambo ndio aliondoka kwa ajili ya Zahera. Lakini Zahera ndio wakala nani, Zahera ndio wakala wa Makambo. Lakini nashukuru Mungu Makambo karudi na wewe umeona na jinsi alivyofanya, na leo na ushirikiano wa Khalid Aucho yuko na Mkoko nadhani hatotokuwa naye, ana kadi nyekundu aliipata Kigoma. Na kumbukumbu na mimi nilikuwa Kigoma. Lakini tunashukuru Mungu, dua ndio kila kitu, lakini ushindi ni wetu. Namshukuru Mungu na nimetoka Dodoma na nimefika salama, na hakika Mungu atanisaidia na nitarudi salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa ndugu yangu. Shukrani.
Wote mmetoka Dodoma.
Ya, Dodoma moja, Dodoma.
Zabibu ziko wapi sasa?
Zabibu njoo karibu Dodoma, karibu Dodoma.
Wananchi wa Cholo.
Karibu Dodoma.
Kubeba hata mfuko mmoja.
Karibu Dodoma, karibu Dodoma, karibu Dodoma. Usijali.
Shukrani.
Ya.
Asante sana Dingi.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa Wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Munyama.